Ninyi wananchi wa Kigongo na Busisi mna historia kubwa ya daraja hili. Mzee wetu Chifu Kafipa ameeleza kwamba kwenye miaka ya nyuma, miaka 600 iliyopita, ndivyo alivyokuwa anatueleza kwamba zamani palikuwa na kijijito tu ambacho kilikuwa kinaweza kuvushwa. Lakini kwa sasa hivi ukiamua upite pale kwa maji, hata ukiwa muogeleaji lazima ujiulize kwanza. Lakini nakumbuka kwenye miaka ya 90 paliwahi kupotea familia hapa, zaidi ya watu 12 walifariki. Wakati huo feri ilikuwa inaleta matatizo. Palikuwa na feri inaitwa MV Geita, ilikuwa inazidiwa, na siku ikiharibika wananchi wa aidha unatoka Kigongo au unatoka Busisi ni lazima upande mitumbwi. Na mimi nakumbuka wakati fulani nikiwa Busisi nikitegemea ningevuka hapa, niliwahi kuambiwa kwamba feri leo imeharibika. Nikashauriwa kupanda mtumbwi. Nikaogopa kwa sababu mimi sijui kuogelea. Nikazungukia Kamanga. Lakini nilipofika Mwanza nikaambiwa wale waliopanda mitumbwi siku hiyo, mtu na familia yake na mke wake pamoja na ndugu na jamaa wengine zaidi ya 12 walifariki. Lakini si hao tu waliofariki. Ukiangalia historia ya hapa, wapo wengi wamepoteza maisha. Lakini pia wapo ambao walipoteza maisha kwa sababu walichelewa kuvuka feri. Ametoka Sengerema au ametoka Buchosa au ametoka Biharamulo au ametoka Ngara, anapelekwa kwenye hospitali ya Bugando. Anapofika hapo anakuta feri haipo. Wakati wanasubiria, wapo watu waliofia kule. Ushahidi upo na ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipoingia madarakani, tulipokuwa tukiomba kura mwaka 2015, na kwa sababu katika kipindi cha muda mrefu nimekuwa waziri wa ujenzi kwa zaidi ya miaka 17, tukiwa Kirumba nikiomba kura, nilizungumza tutajenga daraja la kuunganisha Busisi na Kigongo. Watu walishangilia, lakini wapo watu waliosema hiki hakiwezekani, kwa sababu kilomita 3 idaraja dolisungaga mwigo lyaligobetagine. Wapo watu hawakuamini hiki, lakini nilizungumza nikiamini kwamba hili tukiamua sisi kama Watanzania tutaweza, kwa sababu tulishiriki katika kujenga madaraja mengi ambayo yametajwa na Mheshimiwa Waziri, zaidi ya madaraja 77 ukiacha yale madogo madogo. Na bahati nzuri wale waliokuwa wanashiriki kuyajenga na kuyadesign niliwaona bado wapo Wizara ya Ujenzi na walikuwa hawajafa.